Kitabu cha Yoshua sura ya 2 mstari wa 17 hadi wa 19. Neno la Mungu nasema hivi: Wale wanaume wakamwambia, sisi tunataka tusiwe na hatia kwa ajili ya kiapo hiki ulichotuapisha. Angalia, tutakapoingia katika nchi hii, funga kamba hii nyekundu katika dirisha hili ulilotuteremshia, nawe uwakusanye kwako nyumbani mwako baba yako, mama yako na ndugu zako na watu wote wa nyumba ya baba yako. Itakuwa mtu awaye yote atakayetoka katika mlango wa nyumba yako kwenda njiani, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe, na sisi tutakuwa hatuna hatia. Na mtu atakaye kuwa ndani ya nyumba yako, damu yake itakuwa juu ya vichwa vyetu, mkono wa mtu ukimpata. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu Kristo, neema na iwe kwako, na rehema na baraka zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Maandiko matakatifu katika Injili, Roho Mtakatifu anasema hivi: imani pasipo upendo haizai. Imani peke yake pasipo upendo ndani yake haizai. Haizai nini? Haizai haki ya uzima. Mtu anaweza kusema anayo imani, anamwamini Yesu Kristo. Mtu anaweza kusema yeye ana imani ya kweli na Yesu Kristo, yeye ni Mkristo, lakini kama imani yako kwa Yesu Kristo haina upendo ndani yake, haina matunda ya upendo ndani yake kwa ndugu, hiyo imani yako ni tasa, haizai. Kwa hiyo haizai nini? Haizai mtoto ambaye haki ya uzima. Kwa hiyo kwako inakuwa ni kazi bure, ni sawa na imani ya mashetani. Kwa hiyo kama una imani kwa Yesu Kristo lakini huna upendo kwa ndugu kama Yesu Kristo Bwana wetu alivyotuamuru, basi imani yako ni tasa, ni sawa tu na mashetani, kwa sababu mashetani wanaamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na wewe unaamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo imani yako wewe na mashetani ni sawa. Kwa imani hiyo mashetani wanaamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, lakini kwa imani hiyo hawaurithi uzima wa milele wala hawahesabiwi haki. Hata kama wanaamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, hawahesabiwi haki. Kwa nini? Kwa sababu imani yao haina lugha ya upendo. Kwa hiyo kama wewe huna upendo kwa ndugu kama tulivyoamriwa, huna upendo ndani yako, huna tabia ya Mungu, yaani tabia ya upendo, wewe na mashetani ni sawa, imani yenu ni sawa. Kwa hiyo mahali pa mashetani ndipo mahali pako. Lakini Injili inaendelea kusema imani pasipo upendo ni sawa na mwili pasipo roho, umekufa. Imani pasipo upendo imekufa, ni sawa na mwili pasipo roho. Hii inamaanisha Biblia inasema imani ni kama mwili wa mwanadamu na roho ndiyo upendo, au upendo ndiyo roho ya uhai, roho wa uzima, roho wa Kristo. Kwa hiyo kama imani haina upendo ndani yake, basi ni kama tu mwili usio na roho ndani yake, umekufa. Mimi namwamini Yesu Kristo, lakini huna upendo, ni mwili pasipo roho, umekufa. Kwa hiyo mtu akisema kwamba yeye anamwamini Yesu Kristo, hatuna ushahidi. Kama hana upendo, hatuna ushahidi, kwa sababu imani haionekani kwa macho, bali imani tunaiona kupitia upendo. Upendo ni matunda ya imani. Kwa tunapoona upendo kwa ndugu, ndipo tunatambua huyu ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, anamwamini Yesu Kristo, kama Yesu Kristo Bwana wetu anavyosema, pendaneni ninyi kwa ninyi, na watu watakapowaona watatambua ninyi ni wanafunzi wangu.
Upendo ndio unaotutambulisha sisi ni Wakristo wa kweli. Upendo ndio unaotutambulisha sisi ni wana wa Mungu, kwa sababu tuna tabia ya Mungu ile ile, upendo kwa ndugu zetu. Labda niseme hivi, upendo ni nguvu ya kuangamiza dhambi, laana na mauti. Upendo ni nguvu ya kuyeyusha dhambi, ya kuharibu dhambi. Upendo ni nguvu ya kuharibu mauti inayomzunguka mtu. Mtu akiwa na upendo wa Kristo ndani yake, basi dhambi, laana na mauti haiwezi kudumu ndani yake. Upendo ndiyo nguvu pekee ya kuzuia ghadhabu ya Mungu. Ndiyo ni mwenye dhambi, lakini ndani yako ikaonekana una imani ya Yesu Kristo katika upendo. Hiyo imani ikathibitishwa, ikathibitika kwenye upendo kwa jina la Yesu Kristo, basi upendo ni nguvu ya kuzima ghadhabu na hasira ya Mungu dhidi yako. Hata kama ulikuwa ni mwenye dhambi kiasi gani, hata kama ulikuwa kahaba, hata kama ulikuwa mzinzi mwasherati, lakini kama una upendo wa Mungu ndani yako, basi upendo huo unazima kabisa nguvu ya hasira na ghadhabu ya Mungu wetu. Upendo. Kwa hiyo upendo ndiyo msingi wa Wakristo, ndiyo nguzo, ngao ya Wakristo. Huna upendo, umekufa. Neno la Mungu linasema hivi: wakati wana wa Israeli wanataka kuingia katika nchi ya ahadi, wakiwa chini ya mtumishi wa Mungu Yoshua. Yoshua akawatuma watu wawili waende kuipeleleza ile nchi Yeriko. Walipofika katika ule ufalme wa Yeriko, wakaingia kwa mwanamke mmoja kahaba. Huyu mwanamke nyumbani kwake ni kahaba, msherati, mzinzi, mwenye dhambi, laana na mauti. Wakaingia kwake, akawakaribisha. Walipoingia kwake, ufalme ukapata, mfalme wa Yeriko akapata habari kwamba wako wana wa Israeli wamekuja kuipeleleza nchi ili kuiangamiza, na hawa watu wameingia nyumbani kwa Rahabu kahaba. Ndipo mfalme alipotuma watu wake kuwafata watu hao ndani ya nyumba ya Rahabu. Walipofika hapa, wakamwambia watoe wale watu walioingia kwako, kwa sababu hawa ni wana wa Israeli, wamekuja kuipeleleza nchi ili waiharibu. Rahabu akasema, ni kweli watu hawa walikuja kwangu, lakini mimi sikuwajua kama watu hawa ni Israeli, ni wana wa Israeli. Lakini angalia, wameondoka, wamekwisha kuondoka, wafateni mtawakuta, maana hawajafika mbali. Ndipo wale watu wakatoka kuwafuata hao watu. Lakini Rahabu kahaba alikuwa amewachukua hawa watu, amewaficha juu ya dari, na baadaye akawafuata akawaambia, mimi ninajua na watu wote tunajua kwamba Mungu wenu ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Yeye ndiye Mungu wa mataifa yote, wanadamu wote. Huyo ndiyo Mungu wa kweli. Na tumesikia habari zenu jinsi alivyowatetea chini ya ufalme wa Farao, jinsi alivyoipasua bahari, jinsi alivyopiga mapigo hayo makubwa ya ajabu, jinsi alivyowaokoa akawavusha bahari na jeshi la Farao likaangamia. Tunajua, tumesikia. Na jinsi alivyowapiga hao wafalme wawili ng'ambo ya mto, huyo Sihoni na huyo Ogu. Hata taifa letu na watu wetu wa jamii yetu Yeriko Iliposikia habari hiyo, mioyo yetu imekwisha kunyauka. Tunajua hii nchi mmekwisha kupewa nyinyi. Mungu ametaka muimiliki hii nchi, na hii nchi tumekwisha kujua siyo yetu tena. Mungu amekwisha kuwapa ninyi, tunajua. Kwa hiyo hatuna nguvu. Watu wote wa Yeriko hawana nguvu tena, mioyo yao imekwisha kuanguka, imekwisha kunyauka. Lakini jambo moja ninaliomba, kumbukeni fadhili nilizowatendea. Nimewakaribisha, nimewahifadhi nyumbani kwangu. Ninaomba siku ile ya kuangamia kwa Yeriko, unusuru nyumba ya baba yangu, niokoeni, nitendeeni fadhili hizi. Wale watu wakamwambia, sisi hatutaki kupata hatia. Siku ile Mungu atakapokuja kuiangamiza hii falme ya Yeriko, watu wote kuangamia, basi wewe chukua kamba hii nyekundu ifunge kwenye dirisha hili ulilotuteremshia sisi. Kamba hii ifunge kwenye hili dirisha, alafu nenda kakusanye watu wote, kamkusanye baba yako na mama yako na ndugu zako na watu wote wa nyumba ya baba yako wanaoishi huko, uwakusanye waingie kwenye hii nyumba yako ambayo ina kamba hii nyekundu, wakae humo ndani. Na mtu yoyote akitoka kwenye hii nyumba ambayo ina kamba hii nyekundu, akatoka nje ya nyumba hii, basi damu yake itakuwa juu yake mwenyewe, ataangamizwa kwa sababu yuko nje ya nyumba yenye hii kamba nyekundu. Lakini mtu atakayekaa katika hii nyumba nyekundu naye akaangamizwa akiwa katika nyumba hii yenye kamba nyekundu, basi damu yake itakuwa juu yetu, sisi tutakuwa na hatia. Hii inamaanisha wanamwambia hataangamia hata mmoja aliyekuwa chini ya nyumba hii yenye kamba nyekundu. Rahabu akaichukua ile kamba akaifunga, akawakusanya watu wake, akahubiri habari njema ya uzima kwa watu wake. Watu wote wakaingia humo ndani ya hiyo nyumba. Na siku ya hukumu ilipofika, siku ya kuangamia kwa Yeriko kulikofika, Yeriko yote ikaangushwa, kuta za Yeriko zikaangushwa, watu wa Yeriko wote wakauawa, wakachinjwa, wakaangamizwa, kila kitu cha Yeriko kikachinjwa, isipokuwa nyumba ya Rahabu kahaba. Yoshua akasema, msiiguse nyumba ya Rahabu kahaba. Mtakapoiona hiyo kamba nyekundu, irukeni hiyo nyumba. Hiyo nyumba ni nyumba ya wenye haki wanaostahili kuishi, kwa sababu ya hiyo kamba nyekundu. Watu wote wakaangamizwa, lakini watu wote waliokuwa chini ya nyumba ya Rahabu yenye kamba nyekundu wote walikuwa hai. Maandiko haya maana yake nini? Maandiko haya ni unabii. Mungu anahubiri habari njema kwa wanadamu wote. Ijapokuwa Rahabu ni mwenye dhambi, laana na mauti, ijapokuwa Rahabu ni kahaba, mzinzi, msharati, na yeye mwenyewe anajua mimi ni kahaba, mimi ni mwenye dhambi, laana na mauti, nastahili kuuawa. Lakini kwa kule kuwa na hofu ya Mungu wa Israeli, muumba mbingu na nchi, na kumwamini yeye, na akaonyesha hiyo imani yake kwa huyo Mungu kwa kutenda matendo mema ya upendo kwa watu wa Mungu, akahesabiwa haki, akapewa hii kamba nyekundu kwamba wewe unastahili kuishi. Hii kamba nyekundu inawakilisha damu ya Yesu Kristo, haki. Kwa damu ya Yesu Kristo unastahili kuishi. Ndiyo watu wote wanamjua, watu wote wa Yeriko wanamjua yeye ni kahaba mwenye dhambi, laana na mauti, hafai lolote. Lakini kwa sababu anamiliki kitu chenye thamani, kitu kutoka mbinguni, kitu chenye thamani kutoka kwa Mungu, damu ya Yesu Kristo anaimiliki ndani ya nyumba yake. Basi ingawa watu wanasema yeye ni mwenye dhambi, laana na mauti, kahaba, Mungu anapoitazama hiyo damu ambayo iko ndani ya nyumba ya Rahabu, anasema yeye ni mwenye haki, anastahili kuishi. Ndiyo ni mwenye dhambi, ndiyo ni kahaba, anastahili kufa, lakini kitu kile anachokimiliki Rahabu ndani ya nyumba yake, damu ya Yesu Kristo ina nguvu kuliko dhambi, laana na mauti. Ina nguvu ya kumpa mtu yoyote uzima akiimiliki. Mungu alipoiona hiyo damu ya mwanaye Yesu Kristo akamwambia, wewe ni mwenye haki, mwenye uzima wa milele, unastahili kuishi. Rahabu hakuwa Myahudi. Rahabu alikuwa mtu wa Yeriko, kabila lingine kabisa, hakutokana na Ibrahimu. Lakini kwa sababu ya hiyo kamba nyekundu, damu ya Yesu Kristo, anaingizwa katika ukoo wa Ibrahimu, kizazi cha Ibrahimu, ukoo wa Yesu Kristo. Watu wanatakiwa kujifunza kitu hapa. Haijalishi wewe ni mwenye dhambi kiasi gani, haijalishi wewe ni kahaba kiasi gani, mwasherati, mzinzi kiasi gani, au muuaji, umepita katika dhambi zote, dhambi nyingi unazo, lakini kitu cha muhimu hapa, lazima umwamini Yesu Kristo. Na ukishamwamini Yesu Kristo, basi hakikisha una kitu cha thamani cha Yesu Kristo ndani ya moyo wako, umekitunza kisipotee, damu ya Yesu Kristo. Hiki ndicho kitu cha thamani. Ingawa watu watakuambia kwamba wewe ni mwenye dhambi, dhambi, laana na mauti, wewe ni kahaba, ndio watu wanaona hivyo, uko hivyo, lakini Mungu atakapokutazama wewe, ataiona damu ya Yesu Kristo, atasema kinyume na wanadamu, atasema wewe ni mwenye haki, unayestahili kuishi, kuupata uzima wa milele. Hii ndiyo siri Mungu anatufundisha kwamba wanadamu wote ni wenye dhambi. Ni unabii Mungu anahubiri kutuonya sisi wenye dhambi, wanadamu, watu wa dunia hii, kwamba ninyi wote ni wenye dhambi, tena makahaba washerati, tumezini na miungu ya dunia, tumemwacha Mungu wetu, tumemwacha Bwana wetu, tumezini na miungu ya dunia. Ni makahaba sisi, ni wazinzi sisi, ni wenye dhambi, dhambi nyingi tumetenda. Lakini ili kuulisi uzima wa milele, ili kuikwepa ghadhabu ya Mungu, ili kuepukana na ghadhabu ya siku ya hukumu, ni lazima tumiliki hii kamba nyekundu ndani ya mioyo yetu, damu ya Yesu Kristo. Watu watakuona wewe ni mwenye dhambi, watu watakuona wewe hufai mbele za Mungu, lakini Mungu akiitazama, akikutazama wewe, anaona damu ya Yesu Kristo mwanaye, anasema wewe ni mwenye haki, unastahili uzima wa milele. Hii ndiyo Injili ambayo Mungu anaihubiri kupitia maandiko haya matakatifu. Hawa watumishi waliotumwa na Yoshua wanamwambia Rahabu, siku ile tutakapoingia kuiangamiza Yeriko, funga hii kamba nyekundu. Tutakachoangalia sisi ni nyumba yenye hii kamba nyekundu. Kila askari atakapokuja kuangamiza ataichunga nyumba yenye kamba nyekundu. Hawa wanastahili kuishi. Siku ile ya kuangamia kwa Yeriko inawakilisha siku ya mwisho ya maangamizi, siku ya ghadhabu ya Mungu, siku ya hukumu ya Bwana wetu Yesu Kristo atakapohukumu ulimwengu. Wanadamu wote watapiga magoti mbele zake apate kuwahukumu. Wale ambao wataonekana wana damu ya Yesu Kristo ndani ya mioyo yao, yeye atasema wewe ni mwenye haki wangu, mwana wa Mungu, njoo urithi uzima wa milele pamoja nami. Hii ndiyo Injili Yesu Kristo anatufundisha. Ni lazima watu wahubiriwe hivi. Hata kama ni mwenye dhambi, hakikisha una kitu cha thamani cha yule Mungu mwenye kukuhukumu, mwenye kukuhesabia haki. Hata kama una dhambi nyingi kiasi gani, ni lazima uchukue hatua, umiliki damu ya Yesu Kristo, ambaye huyo ndiye atakayehukumu siku ya mwisho na ndiye atakayehesabia watu haki siku ya mwisho. Watakaohesabiwa haki siku ya mwisho, haki ya uzima, ni wale watakaoonekana wana kamba nyekundu.
Ni wale watakaoonekana wana damu ya Yesu Kristo ndani ya mioyo yao, yaani tumaini lao wameishi siku zote za maisha yao hapa duniani wakiamini na kutegemea damu ya Yesu Kristo. Hiyo ndiyo itakayowaokoa siku ya mwisho, kama Rahabu. Rahabu hakutenda jambo jema. Baba yake na mama yake hawakufanya jambo lolote mbele za Mungu. Watu wote wa nyumba ya baba yake hawakufanya lolote, isipokuwa walichokijua ni hiki: sisi ni wenye dhambi. Na kama ni wenye dhambi, kitu kitakachotuokoa mbele za Mungu wa mbingu na nchi siku ya hukumu inayotujia ni damu ya Yesu Kristo tuliyopewa. Hawakuwaza kitu kingine, walikaa chini ya damu ya Yesu Kristo. Walisubiri kila kitu kitokee, lakini wakiwa na damu ya Yesu Kristo, wakijua maangamizi Yeriko inawajia, maangamizi yanakuja ndani ya taifa la Yeriko, lakini wanajua sisi tutakuwa hai kwa sababu tuna kamba nyekundu, damu ya Yesu Kristo. Kitakachotuokoa na ghadhabu ya Mungu Yeriko ni damu ya Yesu Kristo. Tutahesabiwa haki mbele za Mungu kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Hawakufanya kitu kingine, hawakutoa fedha, hawakufanya kitu kingine, bali imani yao ilionekana katika upendo. Upendo kuwakaribisha wageni, kuwapa chakula na maji na mahali pa kuishi wakahifadhi. Upendo huo ukawahesabia haki ya kuishi, wakapewa haki ya uzima. Damu ya Yesu Kristo, ishikilieni hiyo mpaka siku ya hukumu. Tunaimba siku zote kwa habari ya Injili ya Yesu Kristo. Unabii unasema hivi, Torati na manabii wanahubiri kwa habari ya damu ya Yesu Kristo, kwamba mpaka siku ya mwisho tukutwe tuna damu ya Yesu Kristo. Mkumbukeni hata Tamari basi. Tamari anajulikana yeye ni kahaba, ni mwenye dhambi, amepata mimba kwa ukahaba. Akapewa taarifa mkwewe Yuda kwamba Tamari amefanya uzinzi, yeye ni kahaba, amepata mimba kwa ukahaba. Yuda ndiye mwenye kuhukumu, mamlaka ya kuhukumu na kumhesabia mtu haki, akasema mtoweni ili ateketezwe, ateketezwe kwa sababu yeye ni mwenye dhambi mkubwa. Lakini Tamari alichokifanya ni kuja mbele ya Yuda na kuonyesha vitu ambavyo amevihifadhi ndani ya nyumba yake, hakuna mtu aliyejua, bali alihifadhi vitu vya Yuda mwenyewe, mwenye kuhukumu na mwenye kumhesabia mtu haki. Akasema, Bwana aliyenipa mimba ni mwenye vitu hivi, vitambueni vya nani? Yuda alivyovitazama vile vitu, akagundua ni vyake yeye mwenyewe. Akasema huyu ni mwenye haki. Watu wanasema huyu ni mwenye dhambi, lakini mwenye kumhesabia mtu haki na kuhukumu anasema huyu sio mwenye dhambi, huyu ni mwenye haki, kwa sababu ya vile vitu alivyovihifadhi: pete ya muhuri, kamba na fimbo. Pete ya muhuri inamaanisha mamlaka, mwenye mamlaka Yesu Kristo. Na hiyo kamba inamaanisha kamba nyekundu, damu ya Yesu Kristo. Na hiyo fimbo inamaanisha mchungaji mwema ambaye Yesu Kristo. Amemhifadhi Yesu Kristo ndani ya moyo. Hakuna aliyemfahamu kwamba huyu anamiliki Yesu Kristo, huyu ana damu ya Yesu Kristo. Siku ya hukumu inamjia, anaonekana na damu ya Yesu Kristo. Yuda akasema huyu ni mwenye haki. Hakufanya kitu kingine kilichokuwa, hakufanya kitu, hakutoa pesa ili aondolewe dhambi, bali alichokuwa na miliki ni damu ya Yesu Kristo, ndiyo ilimhesabia haki, wala sio mwenye dhambi tena, bali ni mwenye haki. Akaurithi uzima, naye ni ukoo wa Yesu Kristo. Ndugu yangu, ninachoweza kusema ni hiki tu: usiwe mtu mpumbavu, usiwe kama mtu aliyelogwa. Unatakiwa kujua kwamba wewe ni mwenye dhambi. Kwa habari ya matendo, ni mwenye dhambi, kahaba, mzinzi, muuaji, mwongo. Hakuna dhambi ambayo hujawahi kutenda. Kama kuzini umezini, kama kuua umeua, kwa sababu maandiko yanasema kwamba mtu yoyote, si mmesikia kwamba neno la Mungu linasema usiue?
Lakini Yesu Kristo anasema, mimi nawaambieni, mtu yoyote akimchukia ndugu yake au akimwonea hasira amekwisha kuua, haulisi uzima wa milele, hawezi kuulisi uzima wa milele. Nani hajaua? Hujawahi kuchukia? Hujawahi wewe kumkasirikia mtu? Umekwisha kuua. Utasema hujazini. Yesu Kristo anasema, si mmesikia amri za Mungu zinasema usizini, lakini mimi nawaambieni, mtu akimtazama mtu au mwanamke au mwanaume kwa kumtamani, amekwisha kuzini naye moyoni mwake, hawezi kuurithi uzima wa milele. Nani ambaye hajazini? Nani ambaye sio kahaba? Nani ambaye sio mwasherati? Nani ambaye sio mwongo? Biblia inasema wanadamu wote ni waongo. Daudi mtumishi wa Mungu anasema katika Zaburi, wanadamu wote ni waongo, kila mwanadamu ni mwenye dhambi kwa habari ya matendo. Kwa hiyo kwa matendo yako hauwezi kuurithi uzima wa milele, utaenda motoni. Lakini Mungu kwa kutuhurumia amemleta Yesu Kristo duniani kuwa ndiye mdhamini, yeye ndiye mkombozi. Yoyote atakayemshikilia Yesu Kristo akaonekana ndani ya moyo wake anamiliki damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, akafufuka siku ya tatu, anamiliki huyo. Siku ya mwisho Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wetu, muumba mbingu na nchi, atasema wewe ni mwanangu mwenye haki. Watu watasema wewe ni mwenye dhambi, lakini Yesu atakapokutazama haoni dhambi, anaona damu yake. Atasema wewe ni mwenye haki, njoo. Ndicho kilichompata Tamari, kahaba mwenye dhambi. Imani ya Rahabu ilionekana kupitia upendo. Ndugu, upendo unazima ghadhabu ya Mungu. Upendo unazima kabisa nguvu ya mauti, nguvu ya dhambi. Upendo. Kama sisi tunamwamini Mungu wa mbingu na nchi kwa Yesu Kristo, basi Yesu Kristo ametuamuru tuwe na amri ya upendo kwa ndugu zetu. Tufanye amri ya upendo. Ukimwona mtu amepungukiwa na riziki, umsaidie nawe kama una riziki. Mwenye njaa tumpe chakula. Tujifunze tufanye hivi kwa jina la Yesu Kristo. Mwenye kiu na tumsaidie maji. Tujifunze tufanye haya kwa jina la Yesu Kristo. Tusifanye kwa jina letu, tusifanye kwa sababu sisi tunataka, bali tufanye kwa sababu Mungu wetu Yesu Kristo amesema fanyeni kwa jina langu, ili watu watakapoona waseme hawa ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Ukimwona mtu ndugu yako yuko uchi, nawe una riziki, una nguo, basi msaidie vazi la kuvaa kwa jina la Yesu Kristo. Ukimkuta mtu njiani anaomba, amekaa naye ni maskini mdhaifu wa viungo, labda anaomba, basi simama. Kama una riziki 200 au 500, simama, mwambie Bwana wetu Yesu Kristo amenituma nikupe hiki kidogo. Amesema nikupe, amenituma nikupe. Yeye atamshukuru Mungu wa mbingu na nchi, atamshukuru Yesu Kristo, na Yesu Kristo atakupenda wewe kwa sababu umelitukuza jina lake kwa kufanya amri ya upendo, atakubariki. Unaweza ukawa unaomba mambo mengi kwa Mungu, lakini Mungu anakujia kwa umbo la wanadamu, anaomba. Ukiguswa neno lolote nawe una riziki, basi gawa kidogo, hata 200 mpe, na umtukuze Yesu Kristo wakati wa umwambie Bwana Yesu amenituma nikupe hii. Mungu atapenda sana, tena atakubariki, atakulinda katika njia zako, sio wewe tu, mpaka familia yako. Ukimwona mtu ni mgonjwa, ukamtazame kwa kumsaada. Yesu Kristo Bwana wetu anatuamuru hivyo, anasema siku ile atawatenga kondoo mbuzi, mbuzi upande wa kushoto na kondoo upande wa kulia. Atawaambia hawa kondoo kwamba njoeni muulisi ufalme wa mbinguni mliowekewa na Baba yangu tangu milele. Kwa kuwa nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha maji, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Wale wenye haki watasema, ni lini Bwana tulikuona tukakutendea hayo? Anasema, yule mmoja mliyomtendea ulimwenguni, mlinitendea mimi. Kwa hiyo Yesu Kristo tunaye kila siku, ndugu zetu wenye mahitaji, wenye kuhitaji kitu, na sisi kama tumebarikiwa ni lazima tuwatendee matendo mema ya upendo kwa jina la Yesu Kristo. Hii ndiyo tabia ya watakatifu, hii ndiyo tabia ya wana wa Mungu, hii ndiyo tabia ya Wakristo. Lakini wale wenye imani lakini hawana matendo ya imani, upendo hauonekani, ingawa wanamwamini Yesu Kristo, hawa imani yao ni tasa na wao ni mwili pasipo roho, wamekufa. Hawa ndiyo mbuzi, wameitwa kama mbuzi. Ni Wakristo lakini wasio na amri ya upendo kwa ndugu, ni mbuzi hawa, sehemu yao ni jehanamu ya moto. Yesu Kristo anasema katika Mathayo 25 sura kuanzia mstari wa 33 na kuendelea 40 mpaka 40 kushuka, usiwe mbuzi, kuwa kondoo, kuwa kama Rahabu. Alikuwa ni mwenye dhambi, watu wote wanamjua ni mwenye dhambi, hafai kuurithi uzima wa milele. Lakini Mungu alipokuja kuiangamiza Yeriko, alipotazama anamiliki damu ya Yesu Kristo, Yoshua akasema ni mwenye haki huyu, mwache aishi. Lakini sasa yeye ni mtu wa Mungu katika ukoo wa wana wa Ibrahimu, ingawa hakuzaliwa kwa Ibrahimu kwa jinsi ya mwili, ingawa hakuwa Myahudi kwa jinsi ya mwili, lakini kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo anaingizwa katika uzao wa Ibrahimu. Neno hili ni unabii kusema kwamba yoyote yule, watu wowote wale, kutoka kabila lolote ulimwenguni, kutoka taifa lolote ulimwenguni, kama wataipokea damu ya Yesu Kristo, hawa wanakuwa Israeli wa roho, sio wa mwili. Hawa wanakuwa Wayahudi wa roho, wana wa Mungu kwa jinsi ya roho, kwa Yesu Kristo katika damu yake. Huu ndio unabii Mungu anatangaza. Basi ninakuomba imani yako iwe kwa Yesu Kristo katika mwili na damu yake. Shikilia hiyo, lakini ukishakuwa hivyo, jibidishe katika upendo. Upendo ndio unafunika wingi wa dhambi. Upendo ndio unayeyusha nguvu ya dhambi na mauti. Upendo ndio unaodhima ghadhabu ya Mungu kwa kila mtu mwenye hiyo damu ya Yesu Kristo. Upendo ndiyo tabia ya wana wa Mungu. Upendo ndiyo tabia ya Wakristo. Ni aibu kusema wewe ni Mkristo halafu tabia yako ni tabia ya mashetani, mwongo, muuaji, choyo, hila, usengenyaji, tabia ya mashetani. Unawezaje kujiita Mkristo halafu tabia yako siyo tabia ya Kristo, ni tabia ya mashetani? Wewe ni shetani. Imani pasipo upendo imekufa. Wewe ni sawa na mashetani tu. Usiwe hivyo. Shika imani, tenda upendo kwa ndugu. Kama Rahabu utahesabiwa haki, na kamba nyekundu umepewa idumu mioyoni mwako. Damu ya Yesu Kristo ndiyo itakayokuhesabia haki kwamba wewe ni mwenye haki, kwa sababu una imani katika Kristo na upendo kwa ndugu. Mungu akubariki sana. Mungu akulinde katika njia zako. Wewe unayesikiliza mahubiri haya, unayetumia muda wako mwingi huu kwa dakika hizi 30 kusikiliza mahubiri haya, asikuache Mungu popote katika hatua zako zote, alinde familia yako. Lolote unaloomba Mungu akusikie, akuepushe na majaribu, aivunje nguvu ya giza inayokuzunguka, mauti iende mbali, kwa kuwa una damu ya Yesu Kristo na upendo wa Mungu ndani yako. Mungu akulinde popote, uzidi kusikiliza mahubiri, tuulisi uzima wa milele wote. Neema na iwe kwako, na amani na rehema zitokazo kwa Mungu wetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.